Habari za wakati huu msikilizaji, mimi Nasor Mansur Nasor, mkurugenzi wa wanachama kutokea taasisi ya mabalozi wa usalama barabarani. Bado tuko kwenye kupitishana kwenye masuala mazima ya usalama barabarani, na leo tazungumzia namna ya kujinasua kutoka kwenye mkanda uliojam. Kwa kuanza, ndugu mtumiaji wa barabara, mara kwa mara tumekuwa tukisisitiza kufunga mkanda unapokuwa kwenye chombo cha moto ama chombo cha usafiri. Tafiti zinaonyesha kuwa mkanda unaweza kukuokoa kutoka katika majeraha makubwa yanayoweza kuondoa uhai wako kwa asilimia kati ya 45 hadi 50 kwa gari la abiria na kwa asilimia kati ya 60 hadi 65 kwenye magari madogo. Hata hivyo, kuna nyakati mkanda huo huo unaweza kuwa hatari kwa maisha yako baada ya ajali. Mazingira haya ni kwa mfano pale unapokuwa umetokea moto au mkanda wenyewe tu umejifunga kiasi cha kushindwa kufunguka kwa njia za kawaida. Je, katika mazingira haya ufanye nini ili kujinasua? Kujinasua kutoka katika mkanda uliogoma kufunguka. Moja, njia rahisi ya kwanza kabisa ni wewe kutokupaniki. Yaani uwe na utulivu kabisa. Kuwa na utulivu kutafanya sense za mkanda kutohisi mtikisiko na hivyo hautojikaza. Hili litakuwezesha wewe kuuvuta huo mkanda taratibu kutoka kwenye chanzo chake, hata kama pale kwenye kifungio ndipo pameharibika, hivyo kushindwa kuachia na kufanya mkanda ufunguke. Lakini jambo la pili ni kukivuta kiti chako kurudi nyuma ili upate nafasi kubwa mbele yako ya kuweza kufanya kitendo kinachofuata. Hivyo rudisha kiti nyuma hadi utakapofika mwisho wake ambapo hakiwezi kurudi tena nyuma. Jambo la tatu ni kukiegamisha kiti chako kwenda nyuma. Tumia nyenzo kile kiliva kile kimkono cha kurekebishia kiti kilio chini au pembeni mwa kiti chako kukiegamisha kiti kwenda nyuma, yani mgongo wa kiti uelekee nyuma. Baada ya kufanya hivyo, kiti chako kitakuwa na muonekano kama wa kitanda, maana kitalala kabisa. Hatua ya nne ni kuvuta mkanda wako taratibu kwa mbele. Mkanda utaongezeka urefu na hivyo utaweza kujitoa kiurahisi na kuuvua kutoka mwilini mwako, badala ya kuhangaika kupambana na batani ya kifungio kuweza kufungua mkanda huo. Zingatia mbinu hii, unaweza kuitumia hata kama kiti hakiegami kwenda nyuma. Kwa kiti kama hakiegami, utaanza kuvuta taratibu mkanda unaopitia mabegani kwako kushuka chini iliko miguu. Uvute kiasi cha kutosha, kisha anza kuvuta ule ulio mapajani kwako kuelekea upande wowote, ili mradi tu unatengeneza nafasi ya kutosha kwa miguu yako kupita. Baada ya hapo, ondoa miguu yako mmoja baada ya mwingine kutoka kwenye mkanda, kisha vuta mkanda ule wa begani kuelekea juu ya bega ili kupata nafasi ya kutoka. Ni imani yetu mbinu hii itakusaidia kukiwa na dharura. Maarifa haya yameletwa kwako kwa msaada wa makala mbalimbali za mitandaoni. Asanteni sana kwa kunisikiliza, tukutane tena wakati mwingine.